Uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Ndiyo.
Mstari wa tatu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa nani?
Mwindaji.
Naomba nisikilize hapo. Kuna mwindaji. Usikae, wewe simama. Kuna mwindaji amekaa kwa ajili ya kukutega ili akumalize. Nimeweka katazo sasa, katazo kubwa la mwindaji yoyote yule anayekuwinda popote vile, popote pale, aidha kwenye chakula, aidha barabarani, aidha usingizini, aidha popote pale, kila aina ya mtego usiwe sehemu ya maisha yako, na mitego hiyo haipo mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo.
Mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika.
Kwa manyoya yake Ndiyo.
atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa 5. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Sikiliza, hutaona hofu ya nini?
Mshale urukao mchana.
Hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Sikiliza. Kuna kipindi adui anaweza kurushia mshale kwa ajili ya kukuangamiza. Kwanza ondoa hofu. Hofu inaua. Amjui kama hofu inaua. Na ukishaanza kuwazawaza usiku, sijui itakuwaje, sijui nitakufa, sijui nita nini, ndivyo itakavyokuja. Mimi nasema hivi, hofu yote naipiga chini mbele yako. Kila hali ya hofu mbele yako haina nafasi. Hofu sio sehemu ya maisha yako. Hofu sio fungu lako. Natangaza roho ya nguvu ndani yako. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo.
Mstari wa 6. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Wala uwele uharibuo adhuhuri. Kila kitu cha kuharibiwa, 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 kuharibiwa kisiwe sehemu ya maisha yako. Ninaona kama mtu ana sijui nisemaje, ni kama mtu ambaye ni kama kitu kinapinduka namna hii, afu mtu anachomoka namna hii, afu no madhara. Ndivyo Mungu akuepushe na kila aina ya mzunguko fulani wa kitu hakina nafasi kwako. Hakuna kitu cha kuzungusha wewe na kutangazia kunyofolewa namna hii katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Amen. Ndiyo.
Mstari wa 7.
Mpaka tumalize mstari wote.
Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Hautakukaribia wewe. Sema hautanikaribia mimi. Mabaya hatanikaribia mimi. Ndiyo.
Mstari wa 8. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Utatazama na utaona malipo ya wasio haki. Wamekutazamia ufe, lakini utasema wewe, sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wasio haki wanakuwa wanategemea utakufa. Hiyo kitu sio sehemu ya maisha yako. Maadamu upo katika paa hili, natangaza sasa hakuna atakaye subutu kuona mabaya kwako, bali ataanza kuona mema kwako. Ataanza kuona investment zako zinavyoanza kufanya panda viwango.
Panda viwango, panda viwango. Haleluya, haleluya. Na thamani yako iongezeke. Thamani uliona, unajua kuna watu walisha kushusha thamani kwa maisha tunayoishi. Hivyo hujui kama kuna mtu anaweza tu kushusha thamani. Asema yule wa kawaida tu. Wewe sio wa kawaida tena kuanzia siku ya leo. Wewe sio wa kawaida kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo.
Mstari wa 9. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu.
Ndiyo.
Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe.
Sema mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
Sema mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
The way you confess, the way you receive. Sema mabaya hayatanipata mimi. Unajua hapo tunamtesa shetani eh? Au nyie hamjui? Sasa yule jamaa ameingiaje ingiaje mule? Mabaya hayatakukuta. Haleluya. Ndiyo. Wala
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Wala magonjwa hayataingia kwenye nyumba yako. Kila hali ya magonjwa kwenye nyumba yako isisubutu kuguswa. Watoto wako wote nawatangazia wakawe na afya njema. Na kutangazia wewe nawe ukawe na afya njema. Kwa tumezungusha moto wenye nguvu katika hema yako. Tauni haitagusa watoto wako. Tauni haitagusa kazi yako. Tauni haitagusa shughuli unayoifanya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo.
Mstari wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Sikiliza, leo nakwambia popote utakapoenda leo na malaika. Malaika kila kona lazima wawe nayo. Kwa Bwana atawaagiza malaika zake ili wakulinde wewe. Naomba usijichafue. Naomba nisikilize. Rudia huo mstari.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Yaani popote unapopita malaika. Malaika. Sasa na wewe umetangaziwa malaika uwe nao. Sasa mbona unaenda kujichanganya kwenye vitu vya ovyo? Unajua ukiingia malaika anakaa nje, anasema da, huyu kweli nimeagiziwa alindwe, lakini da. Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa. Naomba unielewe. Andiko linasema hivi, atakuagizia nini?
Malaika zake wakulinde.
Sasa jiulize utakatiza kona ipi? Mpaka malaika anasema da, I see baba. Kweli umenipa ni, lakini kona aliyoingia mwache aingie tu mwenyewe. Akitoka ni neema yako tu. Wangapi wananielewa lakini? Sijui unanielewa. Sasa wewe jichanganye alafu malaika unao. Kwa maana mwambie huku unapoenda twende wote. Wapokee, wapokee malaika. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Asema atatuma malaika zake katika njia zako zote. Unajua maana ya njia zako zote? Yaani unajua kuna mwingine anasema unajua malaika Bwana hata toilet hawezi kukubali, si kwenye njia yako unaenda tu yupo. Na ambao watu anakuona tu mwenyewe unapokata keki. Atakulinda katika njia zako zote. Wewe maana njia zote, lakini njia ziwe sahihi. Mupirike. Mupirike. Unajua ukisha kuwa wajanga ndio waweze kutuelewa. Lakini sisi wenyeji ndio.
Mstari wa 12. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yaani pale unapoenda sasa kudumbukia, Nyofoa. Ninaona kuna mtu mmoja humu ndani jinsi alivyonyofolewa na Mungu kwenye eneo fulani. Kuna mtu mmoja amepona humu ndani. Hivi umetokaje tokaje? Hivi nakuuliza swali, umechomokaje chomokaje wewe? Itakiwa upotelee mbali. Itakiwa upotelee mbali, lakini sasa malaika fanya badilisha mwenendo wako. Badilisha nini? Mwenendo.
Mstari wa 13. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka, utawaseta kwa miguu. Mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu.
Jina lako na kutangazia kwa jina lako wewe. Achana kwanza kusema, unajua kuna watu wanaitwa Mwakatobe mwambie tete. Sasa mimi nazungumza na Mwakatobe. Sijui wangapi wananielewa. Asema kwa kuwa amelijua nini jina? Hebu rudia mstari.
Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka, utawaseta kwa miguu. Mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Kwa kuwa amelijua jina la kwako wewe, sio jina la baba yako. Sijui wangapi wananielewa. Sio jina la baba yako, jina la kwako wewe. Na kutangazia kupanda juu namna hii. Jina lako likawe juu namna hii. Jina lako likawe juu namna hii. Yule aliyelishusha namna hii jina, mimi nasema jina lako linyanyuke namna hii. Jina lako mwenyewe, sio jina la baba yako wala sio jina la ndugu yako, jina lako wewe likae juu namna hii. Vyovyote vile lilivyochafuliwa jina lako, natangaza jina lako liwe safi kuanzia sasa.